Kaka, shughuli ndio ishafika na shughuli watu. Sasa ule mchele utatosha kakangu kweli?
Dada, ni kweli mimi hata mimi nimeona ule mchele kwamba ule mchele ni mdogo, na kwa jinsi tulivyoalika sijui tutafanyaje. Unavyoona hivi hao wote wako hapa, watakuja, wako hapa na wengine wanakuja, sijui tutafanyaje.
Sio kitu sana kakangu, mimi na akiba yangu ndani, unaona, nitakugaia ukaongeze mchele na mboga. Sasa vipi kaka?
Hapo nafanya dadangu bwana, ndio nachokupendea wewe.
Unaona, maanake hapa kutakuwepo na watu, unaona, mimi na rafiki zangu watakuja kunitunza. Je, nitawapa nini wale?
Hata mimi sipendi nipate aibu hapa, Kwa sababu unavyoona hivi hawa watu wote wako hapa na wengine watakuja watajazana hapa.
Umeona kaka eh? Ndio. Yala kaka. Haya, na hao waoaji nayo watakuja saa ngapi?
Wale waliniambia ambao kufika saa 10 kamili watakuwa wako hapa.
Wameshajikia.
Maanake wale ameniambia watakuja na vigoma vyao, ila hawatakuja na magari mengi.
Haya. Sasa na mimi hiyo ngoja nikakupe hiyo babu Amana ukaongeze huo mchele na hiyo mboga, basi mambo mengine yaendelee.
Basi kachukue hela tuondoke.
Haya kaka.
Harusi hiyo, harusi hiyo, harusi hiyo, leo tunashangilia.
Mimi shoga yangu, kwanza nikupe hongera zako. Shoga yangu umewaka, shoga yangu umependeza. Hapo nje hapo nilipotoka, ndugu, kuna wasimamia kucha, ndugu, kuna wambea hapo wanataka kuona ndugu yangu umevaa tambara gani. Ila wakikuona ash, midomo wazi. Ndugu umenoga. Asante shoga yangu. Vipi uko nje, musti wangu umenionea? Wewe naye kwa musti gani yani? Kidogo musti, kidogo musti. Sasa nikupe umbea ndugu yangu. Shoga yangu, tuachane na hayo. Cha kukushauri, ufocus tu na ndoa yako. Kwanza umepata mwanaume mzuri, handsome. Watu uko nje kila mtu anamuongelea. Kwani huyo musti alikupa nini? Kwanza achana naye kwanza shoga yangu. Focus na hili kwanza, liache lipite. Alafu na musti atakuja baadaye. Upo mwali?
Nimekuelewa shoga yangu. Nilikuwa namuulizia tu.
Ndio nataka kupendeza.
Harusi yo, harusi yo.
Bwana samahani bwana kwa kuchelewa kidogo. Si unajua majukumu hapa na pale ndugu yangu.
Ndio ndugu yangu, lakini Maliki mimi nishakwambia tangu ya siku ya ndoa bado haijafika. Nikakwambia kabisa bwana, tarehe 14 mwezi wa 7 naozesha ndugu yangu, unanijia sasa hivi. Kweli ndugu yangu ndio udugu tunapoishi ndugu yangu.
Najua mwanangu. Si ndio maana kidogo nimepambana. Si unajua majukumu yetu ndugu yangu.
Haina shida, mimi nishakusamehe. Haya, vipi? Zawadi yangu umekuja nayo leo?
Hamna shida kuhusu zawadi. Umeona ile mfuko pale?
Au sio?
Kila kitu chako kipo mule ndugu yangu.
Sasa umesikia? Akijaribika kitu hapa pale kulikuwa kuna kazi ya kuseti turubai. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utaenda kuseti pale, mimi kuna mazingira fulani mjomba amenituma, naenda kuweka saa mazingira ya kuni.
Shikamoo mama.
Marahaba, sisi hapa.
Jambo mama. Sasa ndugu yangu, jamani nikashughulike kidogo.
Basi poa.
Hamna shida.
Mtoto. Yaani wewe umekuja kukaa huku wakati kule ndio kwenye kazi kweli? Eh?
Sasa mama, huyu mtu ndo kwanza anafika sasa hivi. Eh? Kwa hiyo mimi nisimkaribishe mtu? Au mimi kosa langu mimi labda kumkaribisha mtu, labda kumwambia kwamba mazingira ya kazi yanafanyaje hapa?
Yaani huku ndo kwenye kazi, kumkaribisha huku kwenye migomba. Bado umkaribisha kule kwenye kazi, unamkaribisha kwenye migomba kweli? Eh? Hivi kweli Kituta mwanangu, unajifikiriaje lakini moyoni mwako na hii shughuli ya dadako?
Yaani mama ushaanza. Yaani unataka kwanza kunichebu kata umeona watu sasa wamejaa, unaanza kunicheti na aibu sasa mimi jamani. Kwa hiyo unataka mimi nifanyaje sasa?
Mimi najua lazima utafanya hivyo. Maanake wewe ukiambiwa neno hapa pepe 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 pepe, kazi hutaki kufanya, yaani nikikwambia neno unadadalika.
Sasa mimi kama nitakuuliza tena, sikuulizi na wala sikwambii, utajua mwenyewe. Pumbavu.
Ah, huyu mama wewe anazingua kinyama.
Latifa, Hivi Musti umenionea huko ulikotoka?
Abeka. Musti tena? Kwani wewe si nilikutana naye hapo muda si mrefu Musti nilikuona naye?
Ni kweli umeniona naye. Lakini sasa alidai kwamba amechoka. Ikabidi nirudi kutafuta bodaboda. Nafika pale simkuti.
Hivi mjomba, kwani yule mwaneno ana matatizo ya akili labda? Maana jinsi nilivyokutana naye pale mwanzo, yaani kama vile mtu alochanganyikiwa hivi. Anamchanganya au mapenzi anamzeveza.
Sasa swala la mapenzi leo mimi silijui. Ila ninachofahamu mimi ananivuruga tu akili kwa sababu ni mtu mzima afu tunahangaika kwa ajili yake.
Ila nikwambie kitu mjomba cha kushauri. Kaa na dada yako, mumhangaikie mtoto wenu. Yule mapenzi ndo anamsumbua. Na mkimchekea chekea mtamkosa. Unajua anashachanganyikiwa yule. Kashachanganyikiwa kabisa yule. Yaani sio kabisa, sio akili yake. Mimi sijamzoea vile yule. Tu mnamtafuta yeye utafikiri kuku labda alopotea kwao sipajua kwao. Hivi kweli unaiona iliko sawa kakangu? Hili aliko sawa. Kaa na dada yako, muhangaikieni mtoto wenu. Mapenzi sio mazuri kaka.
Latifa, hayo yote yatakuja kukaa sawa baada ya kumpata yeye. Mimi acha niondoke niendelee kumtafuta kwa sababu hapa nishavuruga, hata sielewi nampatia wapi.
Basi sawa, mimi natoka huko kwa kina Munira, labda ndio naenda nyumbani. Kuna kubadilisha nguo nirudi huko kwa kucheza mdundiko, maana Munira ndo anaolewa. Ndio maana mjomba wako akili zinaruka. Muhangaikieni mtoto wenu. Jimbo linaondoka. Na ndio maana mjomba wako wabe wabe. Uguzeni, mtamkosa yule.
Okay, mimi namtafuta mjomba, wewe furahia na ndoa yako.
Nilishaahidi yoyote atakayetumia nguvu zake vibaya kwa ajili ya kutaka kuharibu mji wangu, ni lazima nile sahani moja na yeye. Na huu ni mwanzo. Kila mtu anayeshiriki kwenye hili jambo lazima nichukue uhai wake. Mimi ndo mzee Kibenu. Ukisema Kibenu,
Leo ni siku ya furaha, tumekuja kushuhudia harusi imewadia kwa mapenzi na bashasha.
Mola wape baraka, awape moyo wa subira, waishi kwa upendo katika maisha yao.
Bwana harusi na bibi leo Mmeunganishwa kwa dua za wazazi na ndugu mliozungukwa.
Mshikamane kwa wema, msichoke kuvumiliana.
Allah wape rehema na nyumba yenye amani.
Tunaomba kwa Mola awape riziki na afya,
awajalie watoto wenye tabia njema.
Penzi lenu lidumu mpaka mwisho wa maisha,
na mwisho awajalie pepo yenye neema. Harusi
harusi harusi leo tunashangilia.
Harusi
harusi harusi leo tunashangilia.
Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo,
harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Mjomba! Mjomba! Jamani, msaada!
Nimekuozesha. Nimemuoa.
Harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo,
harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo,
harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Harusi yo,
harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Leo ni siku ya furaha, tumekuja kushuhudia harusi imewadia kwa mapenzi na bashasha.
Mola wape baraka, awape moyo wa subira, waishi kwa upendo katika maisha yao.
Bwana harusi na bibi Leo mmeunganishwa kwa dua za wazazi na ndugu mliozungukwa.
Mshikamane kwa wema, msichoke
Munira mwanangu, unaenda kwa mumeo, muheshimu mumeo, uwe na tabia njema, usinitie aibu Munira. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Unielewa eh? Haya, ingieni kwenye gari. Ingia kwenye gari mwanangu, nende.
Tunashangilia
Harusi yo,
harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo, harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia. Harusi yo,
Harusi yo, harusi yo, leo tunashangilia.
Harusi.